Naam, uhali gani mtazamaji wa TRC Reli TV, na karibu katika mwendelezo wa taarifa za habari kupitia hapa TRC Reli TV, ambapo hivi leo tulikuwa na ziara ya viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama kutoka nchi za Afrika Mashariki ambao wameweza kutembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kutoka pale Dar es Salaam mpaka Kwala hapa mkoani Pwani. Na viongozi hawa waliweza kukaribishwa na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania ndugu Masanja Kadogosa na kupata taarifa fupi ya mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ambao kwa awamu ya kwanza unatekelezwa kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, pamoja na mikakati mingine ya kuendeleza ujenzi wa mradi huu katika maeneo mengine ya nchi pamoja na nchi jirani ambazo zinaizunguka Tanzania.
Kwa hiyo ujenzi unaendelea. As I said, soon tutakuwa tunajenga Dar es Salaam Kigoma, Dar es Salaam Mwanza, lakini tunaanza sasa ile transit kuingia sasa kwenye ambao that's really the aim, ku connect nchi za East Africa. Tunazungumzia Rwanda, tunazungumzia Burundi, tunazungumzia DRC, now they are coming in, ku connect kwa ajili ya trading. Na Burundi kama nilivyosema wamekuwa a little bit proactive kwa sababu nafikiri wamesha sign tayari. Kwa hiyo very soon nafikiri tutaanza. Tunatayarisha makabrasha sasa hivi. One week ago maengineer wetu walikuwa Kigoma wanatayarisha makabrasha kwa ajili ya kuanza ujenzi. So I'm very sure within 2 weeks tutakuwa tumeshapata na mtaona tenda tuna float kwenye magazeti huko kwa ajili ya kuanza kutafuta wakandarasi.
Na kama ambavyo umeweza kuona, basi taarifa hiyo ni ya mkurugenzi mkuu ambaye ameeleza maendeleo ya mradi, lakini pia alikuwepo meneja mradi wa kipande cha kwanza cha Dar es Salaam Morogoro, Mhandisi Simon Mbaga, ambaye pia aliweza kutoa taarifa ya maendeleo ya mradi huo pamoja na kazi kubwa ambayo imefanyika. Hivi sasa tunaambiwa tuko zaidi ya asilimia 95 ya mradi huo wa kipande cha Dar es Salaam Morogoro. Hivyo basi tuone jinsi ziara hiyo ilivyokuwa kwa viongozi hao walipopata fursa ya kupanda katika treni ya uhandisi ya mkandarasi kutokea pale stesheni ya Pugu mpaka hapa Kwala.
Wakandarasi, madereva na viwanda. Kazi iendelee. Acha kazi iendelee. Acha kazi iendelee.
Lakini pia katika ziara hii mkurugenzi mkuu aliweza kumkaimisha mkurugenzi wa TEHAMA wa TRC ambaye ni mhandisi Senzige Kisenge, ambaye tumeweza kuwa naye katika ziara hii kutokea pale Pugu mpaka hapa Kwala, ambaye ametueleza haya kuhusiana na ziara hii.
Kwa kweli tumefurahi kwa ujio wa ugeni wetu wa watu wa viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, kwa sababu ni watu ambao ni muhimu sana katika utekelezaji na uendeshaji wa mradi huu. Mradi huu wa kimkakati na wa kitaifa, ili uweze kuendeshwa vizuri na ulete faida, ni muhimu uwe salama. Na ndio maana tunapopata ugeni kama huu tunashirikiana na vyombo hivyo kuwapa elimu na wao kutushauri kwa kipi ambacho tunaweza kukifanya ili kuweka usalama wa miundombinu yetu uwe uboreshwe na ili tuweze kufanya kazi bila wasiwasi wowote. Sasa tumepata ugeni ni kweli kutoka si hapa wa kimataifa ambao ilikuwa ni bora zaidi, kwa sababu reli hii tunayoijenga mwishowe itakwenda kwenye nchi jirani. Kwa hiyo tukipata maoni ya wenzetu kutoka nchi hizo katika tunapoanza ujenzi huu, tunaweza tukayachukua hayo maoni hata na wao wakati wanafika wakati wa kujenga wanaendelea, standard inakuwa sisi tumeweka, lakini wanaendelea mpaka mwisho. Na kwa ujumla, kwa maongezi ambayo nimekuwa nayo au tumekuwa nayo kwa muda toka asubuhi, wamefurahishwa kwa kweli na wametupongeza Watanzania kwa ujumla kwa jinsi ambavyo tumejitoa na hata kuwawezesha, maana bila sisi kuanza wao wasingeweza kufanya chochote.
Na kama ambavyo umeweza kumsikia mkurugenzi wa TEHAMA ambaye ametueleza basi lengo la ziara hii ya viongozi hawa wa usalama wa nchi za Afrika Mashariki ambao wameweza kutembelea mradi huu, lengo kubwa hasa likiwa ni kuweka ushirikiano mzuri pamoja na mahusiano katika utekelezaji wa miradi hii mikubwa, ukizingatia kwamba mradi huu ni mradi wa kimkakati katika nchi lakini pia kanda ya Afrika Mashariki, kwa kumaanisha kwamba unakwenda kuziunganisha nchi jirani za Kongo, Rwanda, Burundi pamoja na Kenya hadi kule Sudani ya Kusini. Basi tuwasikilize baadhi ya viongozi hao kutoka nchi mbalimbali walikuwa na haya ya kusema.
I have seen it as made life easy and business so quick, not only for Tanzanians, but for the whole region.
Kwa nilivyoona, reli hii inaenda kufanya maisha yawe mepesi na biashara kukua zaidi, sio tu kwa Watanzania lakini pia ukanda wote wa Afrika Mashariki. Na kwa sisi wa nchi zisizo na bahari
Yeah, the whole so Help
Tutaitumia reli hii ipasavyo na italeta maendeleo kwa nchi zote ambazo hazikuunganishwa na bahari moja kwa moja.
speed up development of the interior countries, especially those that are not connected to the sea directly.
Generally, it is a policy within East Africa to have a standard railway.
Faida inakwenda kwa jamii yote ya Afrika Mashariki. Kwa Sudani Kusini itachukua muda kidogo kujenga. Kwanza wameanza Tanzania na sisi tutangoja Uganda au Kenya wajenge kufikia mpakani kwetu, na sisi tutaunganisha kutoka hapo. Ni kazi nzuri kwa Tanzania, nimeona kujizatiti kwao na ni funzo kwa nchi za Afrika kufanya maendeleo kama haya.
And this should be the basic for all African countries to do their own things.
Actually, hiki kikundi ambacho kiko hapa ni kikundi cha maafisa, ni wakuu wa idara za usalama kwenye majeshi ya EAC. Kutokana na EAC protocol sector ya defense, huwa tunakuwa na mikutano. Kwa mkutano huu ulikuwa unafanyikia hapa Dar es Salaam. Tukaona kwa sababu hawa ni ndo wenye jumuiya na reli hii sisi tunaipanga kwa ajili ya jumuiya, tukaona ni kwa nini tusiwalete angalau akapita akaona maendeleo tunavyo move, kuweza kuangalia kwamba kama itafanikiwa hii reli tutafaidi wote kwa pamoja. Kwa hiyo tuliwaleta hapa kwa ajili pia ya kuja kuangalia namna tunavyoendelea na ujenzi wa reli Tanzania.
Naam, mtazamaji, umeweza kufahamu kwa hakika yaliyojiri katika ziara hii, ambapo umeweza kusikia basi faida, lakini pia pamoja na mambo mengine ambayo yanakwenda sambamba na utekelezaji wa mradi huu, ikiwemo masuala ya kiuchumi, kijamii, lakini pia hata kiuongozi, kwa maana kwamba yanaweza kurahisishwa kwa kutumia miundombinu ambayo iko imara na madhubuti. Kutokea hapa Kwala mkoani Pwani, mimi ni Sami Omari, mpiga picha alikuwa ni Hassan Bonde. Mpaka wakati mwingine, asante.